Welcome back and thank you for staying with us. A group of Meru residents living in Nairobi is asking President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua to intervene in resolving leadership disputes in Meru County, which have led to the impeachment of Governor Kawira Mwangaza 3 times by the Meru County Assembly. Led by Mike Makarina, the group emphasized that the Meru people's decision to elect Kawira Mwangaza should be respected, allowing her to serve until her term of 2027 is over. They also highlighted the need for local leaders to embrace and respect women's leadership within the Meru County.
Ninasikia vibaya sana wakati mnapinga mwanamke ambaye alichaguliwa halali. Kuna watu waliiba kura. Kawira hakuiba kura. Alichaguliwa asubuhi saa 3 alikuwa ashaingia. Na saa hii mnamuimpeach mara tatu mara nne. Mnataka kumuimpeach mpaka lini?
Kwa hivyo mi naomba serikali, naomba Ruto, naomba Gachagua, narudia tena, naomba Raila, kama mnasema mnataka agenda, agenda iko hapo Meru, ndio Wakenya wanangojea waone mtafanya nini. Senate, hii mambo ya kukaa mkitisha ati mmeambiwa ye. Senate isiwe ni soko ya kuwa inasukuma watu wa MCA wa impeach mama. 3 years only. Mimi ndio naomba. Akishapewa hiyo nafasi, sasa mtakuja mseme 2027 tunatoa Kawira. Huwezi toa mtu katikati na yeye aliomba kura, upendi pite wake.
Watu wa Meru wawe na amani, kuwa na timu, mrudiane, mjue makosa iko wapi. Otherwise vile umesikia, hata mkimstopisha mama sahi, alafu museme mnarudia, bado atakuwa mbele.
3 Kenyan celebrities have now been officially picked as Uganda's brand ambassadors.